Hii ni historia fupi kuhusu nabii wa Kimijikenda aliyejulikana kwa jina Mepoho. Mepoho alikuja hapa chini ya jua kwa njia ya kipekee au ya kimiujiza. Historia hii inazungumzia Mepoho alivyokuja duniani, maisha na matendo yake, na hatimaye jinsi alivyotoweka kwenye uso wa dunia. Kumbuka ya kwamba hii ni historia fupi tu na ya kweli kabisa iliyotokea huko Kaloleni Giriama, lakini kuna filamu kamili inayoendelea kutayarishwa. Kwa kweli kila kabila lina tamaduni, mila na desturi zake. Ndugu msikilizaji, fahamu ya kwamba Mepoho hakufariki bali alididimia ardhini akiwa amekaa kwenye kiti chake cha miguu mitatu punde tu alipomaliza kuwatabiria wana kijiji kuhusu ujio wa mambo mbalimbali na hatimaye kutoweka kwa mengine, na hasa kuhusu ujio wa mtu meupe atakayedidimiza kabisa tamaduni za watu weusi. Na kwa kuwa mtu mweusi akili zake ni fupi kama nywele zake, ndo maana tukawa na urahisi wa kukubali na kuamini mambo yao, huku tukidharau na kuviangamiza kabisa vilivyo vyetu wenyewe na kukumbatia tamaduni za kigeni. Kweli mwacha mila ni mtumwa kwa wengine. Hivyo basi, iko haja ya kuzihifadhi historia hizi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Imeandikwa na kusoma kwenu nami mtunzi na msimulizi wenu nikishirikiana na Shalom Media Group. Langu jina niite Bin Masha. Karibuni.